الحمد لله رب العالمين، الحمد لله خير الراحمين وأحكم الحاكمين، الحمد لله الذي أنزل القرآن المبين على نبينا محمد خاتم النبيين هدى للمتقين المتدبرين وموعظة وذكرى للمؤمنين، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل، لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. أما بعد، Ahimidiwe na ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, atukuke peke yake Rabbul Izzati wal Jalal, mbora wa wenye kurehemu, aliyekuwa hakimu wa juu kuliko mahakimu wote. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala ambaye aliyeteremsha Qur'ani yake ambaye iliyokuwa wazi, kitabu chake kilichokuwa kitukufu. Sala na salam ziwe kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wote ambao watakaomfuata hadi siku ya malipo. Enyi ndugu Waislamu, asema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, muokopeni na mumcheni Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala, na nafsi yeyote itazame ni kipi ambacho imetanguliza juu ya kesho. Muokopeni Mola wenu, ya hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtambuzi kwa yote ambayo mnayoyatekeleza. Allah subhanahu wa ta'ala asema ndani ya kitabu chake ya kwamba wala msiwi mfano wa wale ambao waliomsahau Allah subhanahu wa ta'ala, naye Allah akawasahau, naye Allah akazisahau nafsi zao, kwani watu hao ni watu ambao waliokuwa wabaya kabisa. Kamwe hawezi wakalingana watu wa ndani ya pepo yake Allah, na kamwe hawezi wakalingana na watu wa moto wake. Watu wa peponi bila shaka ndio ambao waliofaulu ukweli wa kufaulu. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema ndani ya kitabu chake ya kwamba law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala angeliteremsha hii Qur'ani juu ya milima, kwa uzito wa hii Qur'an, kwa ukubwa wa hii Qur'an, Allah yuasema ya kwamba la ra'aitahu khashi'a mutasaddian min khashyati llah, basi mngeliyaona hayo majabali, basi mngeliona hiyo milima ikitikisika na ikipasuka pasuka vipande kwa vipande kwa uzito wa maneno yake, kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ni mifano Allah anakupigieni kwenu enyi binadamu, ili mpate kufikiria, ili mpate kuzindukana, ili mpate kutanabahi. Ama baada ya hayo, ndugu zangu Waislamu, ndiyo hiyo Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala kaiteremsha kwake Mtume Muhammad, ili watu waweze kuzingatia, ili watu waweze kufikiria, ili watu waweze kutanabahi, ili watu waweze kupata ujumbe wa Qur'ani, kupata wasia wa Qur'ani, Kuyapata mafunzo ya Qur'ani, na watu wakaishi hali ya kwamba ni wenye kuishi pamoja na hiyo Qur'an, watu wakaishi hali ya kwamba ni wenye kujifananisha na hiyo Qur'an, watu wakaishi hali ya kwamba ni wenye kusifika kwa tabia za hicho kitabu ambacho kilichokuwa kitukufu. Ndani ya surati al-Isra Allah subhanahu wa ta'ala ateremsha wasia kadhaa, akihusia na akimweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akimtaka Mtume kuweza kusomea usia huo umma wake. Allah subhanahu wa ta'ala amweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, amwambia anasemaje? Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah subhanahu wa ta'ala amweleza Muhammad, anamwambia ewe Muhammad, waeleze watu wako, ewe Muhammad, waeleze umma wako ya kwamba aywassa rabbuka wa aujaba alla ta'budu illa Allah wahdahu la sharika lahu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amehukumu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha hukumu, kwamba Allah yuwakuhusieni ya kwamba enyi wanadamu, pekee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake Rabbul Izzati wal Jalal ndiye wa kuabudiwa. Peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anatakiwa kuabudiwa. Kamwe asiabudiwi kinyume, kamwe asiabudiwi yoyote kinyume chake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Allah pekee ndiye ambaye anayetakiwa kuweza kuabudiwa, kwamba nyumba zote misikiti ni yake Allah, basi abudiwe peke yake, la malakan wala nabiyan wala waliyan wala ta'budi dunya wa shahawatiha. Usije ukamwabudu yeyote ewe mwanadamu, usije ukamwabudu yeyote, sawa ni malaika, sawa ni nabii, sawa ni wali wa aina yoyote yule, au dunia na mapambo yake ya kidunia. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza akitusimulia habari za yule ambaye aliyeghafilika na dunia, za yule ambaye aliyeshughulishwa na dunia, za yule ambaye asiyetanabahi maneno yake Allah. Wasia kama huyu anasemaje Allah? Araaita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alayhi wakila. Ewe Muhammadi, haujamuona yule ambaye aliyefata matamanivu yake, aliyefata matamanivu yake ndiyo yakawa mola wake, ndiyo akawa ni mwenye kuyabudu. Je, ewe Muhammadi, afa anta takunu alayhi wakila, je wewe utaweza kuwa ndiye msimamizi wake? Je, wewe ndiye utaweza kuwa mtetezi wake? Am tahsabu anna aktharahum yasma'una au yaqiluna in hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Allah anasema ya kwamba hao wenye kuishi hali ya kwamba ni wenye kufata matamanivu ya nafsi zao, wenye kuishi hali ya kwamba matamanivu ya kidunia ndiyo yamekuwa mola wao, ndiyo limekuwa jambo la kwanza mbele ya macho yao. Allah anasema ya kwamba inhum illa kal an'am, watu kama hao kamwe si binadamu wa uhakika, bali ni mfano wa minyama hao wa bal hum adallu sabila, bali hao ni watu ambao waliopotea kabisa. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema ndani ya Qur'ani akituhusia ya kwamba wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Allah anasema ndani ya Qur'an, ewe Muhammad, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum, subiria nafsi yako, isubirishe nafsi yako kuwa pamoja na wale ambao wanaomuomba na kumlingania na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa mchana na usiku, yuriduna wajhahu, wanazitafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'du aynaka anhum Turidu zinata alhayati dunya, wala usiyapaze macho yako ukainua macho yako kwa kuwatazama wale ambao waliomiliki vya dunia, hawa wao wakakupelekea kuweza kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatoa wasia ndani ya Qur'an, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, abudiwe peke yake Allah. Amehukumu hilo enyi Waislamu. Asema vile vile ya kwamba wabil walidaini ihsana, kadhalika na wazazi wawili watendeeni wema, kadhalika na wazazi watendewe wema. Allah subhanahu wa ta'ala anaambatanisha amri ya kuabudiwa peke yake, kadhalika na kunako kuwatendea wazazi wema. Tazama uzito wa jambo hili, tazama ukubwa wa jambo hili, namna Allah afunganisha jambo hili kadhalika na yeye kuabudiwa peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika, ndugu zangu Waislamu, hivyo Muislamu, hivyo muumini, hivyo yeyote atakiwa hali ya kwamba kuishi ndani ya hii dunia awe ni mwenye kuwajali, awe ni mwenye kuwahudumia, awe ni mwenye kuwatendea mema wazazi wake wawili kadri watakavyokuwa wenye kuhitaji, au kwamba bado hawajahitaji, atangulie kunako kutekeleza hayo yaliyokuwa mema, kwani radhi za Allah zapatikana kwa hao wazazi, kwani radhi za Allah zapatikana kunako kuridhiwa na wazazi. Kadhalika adhabu, kadhalika khasira na ghadhabu zake Allah zapatikana kunako kuwapuuza na kunako kuwakejeli wazazi. Allah anahusia anasema kwamba imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Allah anasema kwamba ewe Muislamu, ewe binadamu, endapo wazazi wako tayari ndio hao wamefikia umri kadhaa, endapo kwamba wazazi wako watafikia umri kadhaa, maisha wamefikia ndio hao, nguvu hawana tena, miwili imeshindwa kwa zile nguvu walizokuwa nazo, wakafikia katika hali kama hiyo, basi fala taqul lahuma uffin, usije ukawakejeli, usije ukawaeleza yasiyofaa mbele zao, bali ishi na wazazi hali ya kwamba wao wewe watakiwa kuishi katika khidma ya kuwahudumia milele na milele. Ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo ambayo anaeleza kwayo Allah. Huyo ndiyo wasia wa Mola wenu, upokee. Anamalizia anasema kwamba waqul lahuma qawlan karima, basi endapo kwamba hawa wazazi wamefikia mahala ambapo hata kauli zao si nzuri tena, bali wamefikia katika umri ambao mzazi labda kwa yeye kukuhitajia kwa wingi, waona ya kwamba wewe unaona ya kwamba wewe unakasirika, au huyu mzazi labda kadhaa na mengineyo. Asema Allah ya kwamba fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima, waeleze wazazi maneno yaliyokuwa mazuri, waeleze wazazi maneno yenye kupendeza, waeleze wazazi maneno ambayo yatakao mrithi kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, kuwa na wazazi wako, ishi na wazazi wako ya kwamba wewe ni mtulivu, wewe ni mwenye kujishusha, usije ukajiinua, usije ukajiona kwamba tayari hawa wazazi hawana lolote. Enyi vijana, waokopeni wazazi wenu kunako kuzipata ghadhabu kutoka kwao. Ridha Allahi fi ridha alwalidaini, asema Mtume ya kwamba radhi za Allah, radhi za Allah ziko kunako radhi za wazazi. Wa sukhtillah, kadhalika na khasira za Allah zapatikana kunako khasira za wazazi. Usije ukawakosa wazazi wakaondoka dunia hali ya kwamba bado haujapata radhi za wazazi wako. Sema daima, waombee kwa Allah, mwambie Mola wangu, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ewe Mola wangu warehemu wazazi wangu, waipe maisha yaliyokuwa mema. Ewe Mola wangu wape mema duniani wazazi. Ewe Mola wangu waishi wazazi wangu katika hali iliyokuwa nzuri, waombee mema wazazi wako. Hayo ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayokuhusieni kwayo. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum.
Allah anayatambua yaliyokuwa ndani ya nafsi yako, Allah anayatambua yaliyokuwa ndani ya moyo wako unayoyatenda, labda wewe umeficha, Allah anayatambua. Allah anajua yote yaliyomo ndani ya moyo wako. In takunu salihina fa innahu kana lilawabina ghafura, mkiwa wacha Mungu basi Allah atambua ya kwamba kwa wema, kwa watu wacha Mungu, yeye Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Enyi ndugu Waislamu, huyo ndiye usia wa Mola wenu anavyokuhusieni. Hayo ndiyo maneno ya Mola wenu anavyokuelezeni ya kwamba enyi waumini, Allah anatambua ya kwamba a'lamu bima fi nufusikum, ninatambua mie Allah yaliyomo ndani ya nyoyo zenu, min ta'dhimi haqqi alwalidaini, kunako kuinua cheo cha wazazi, kunako haki za wazazi wenu, warahmati bihima, na kuwaonea huruma, walistikhfafi bihima, kadhalika na dharau zenu kwa wazazi wenu, kadhalika na kuwakejeli kwenu wazazi wenu. Huyo ni wasia Allah anasema na yatambua, la yakhfa alayhi shay'un mimma fi qulubikum, Allah hafichi na jambo lolote ndani ya nyoyo zenu enyi Waislamu. Fahdharu an tudmiru lahuma su'a, basi jilindeni, jitahadharini nyie na kuweza kubeba libaya ndani ya nyoyo zenu kwa wazazi wenu enyi Waislamu. Bal kunu sadiqina fil birri wa bil walidaini biikhlas. Hivyo ndugu zangu Waislamu, kuweni wa kweli katika kutekeleza kwenu mazuri, sio utekeleze tu kwa kuona kwamba huyu mzee kila siku ni hivi, huyu mzee anavurugana, mpe tu atoke. La, la ya Abdallah, usije ukafanya hivyo, bali ishi ya kwamba ni mwenye kufurahia katika kuwahudumia wazazi wako, ni mwenye kufurahia katika kutekeleza mema juu ya wazazi wako. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wad'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijab. Mtakeni Mola wenu msamaha, kwani yeye ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa kusamehe. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema ndani ya kitabu chake ya kwamba rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lilawabina ghafura fa inna Allaha littaibina ilayhi min alhafawati fi haqqi alwalidaini ghafur. Enyi ambao mnaowakosea wazazi wenu, enyi ambao msiokuwa na huruma na wazazi, enyi ambao msiowajali wazazi wenu, enyi ambao mliowapuuza wazazi wenu, tayari umefikia katika hali yako kadhaa ya kimaisha iliyokuwa nzuri, tayari wajitegemea, tayari umeisha ya kwamba haumjali mzazi wako wala kumkumbuka. Allah anatambua yaliyomo ndani ya moyo wako, Allah anatambua yaliyokuwa ndani ya moyo wako. Tambua na uelewe ya kwamba hilo ambalo unalolitekeleza Allah analijua, lakini endapo utarejea kwa Allah utamtaka msamaha Mola wako, basi elewa ya kwamba Allah fa innahu kana lilawabina ghafura, kwa wenye kutubia Allah ni mwingi wa kusamehe. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Amri ya Mola wenu kutoka ndani ya kitabu chake kitukufu, anakuamuruni enyi waumini akisema ya kwamba ya hakika ya Allah na malaika wake wamsalia mtume wake, basi enyi ambao mliamini msalieni na mumtakieni rehma mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nasi twaitika wito wake Allah Kwa mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam twasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Enyi ndugu waumini, hayo ndiyo maneno ambayo aliyokufunzeni kwayo mtume wenu Muhammad kuweza kutamka akikuhusieni ya kwamba kithirisheni kwa wingi siku hii ya Ijumaa kunako kunisalia, kunako kunitakia rehma mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hivyo dumuni ndani ya siku yenu hii kunako kutekeleza hayo, kwani mwenye kumsalia mara moja mtume naye Allah humsalia mara 10. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، وارحمنا ولوالدينا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.